Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nikukumbushe moja kati ya vitu ambavyo ninahakikisha na kuletea na nilikuahidi ni kukuletea sehemu ya ambayo alizungumza mke wa Mo J, mzazi mwenza na GIGY Money, kwamba baada ya Gigi kwenda live jana aliandika kwamba watamlipa kiasi cha pesa anachokihitaji, lakini pia si kumlipa tu, inawezekana akamchukulia hatua, huku pia akiandika kwamba GIGY Money bado haja move on, ni kama bado anamtaka, anamuhitaji na anampenda Mo J, kitu ambacho kilimchefua vibaya mno Mama Maira, na akaja kumchana wazi kwamba kama watakuja anaishi Makongo Juu, waje yeye pamoja na Mo J. Anasema mume wako ananijua vizuri zaidi kwenye ngumi, hakikisha mnapokuja nitawachabanga vibaya mno. Mimi nisiwe msemaji, niliahidi kukuletea kila alichokizungumza GIGY Money. Nilitamani nikuwekee video kabisa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kidogo lugha alitumia, GIGY Money alitumia lugha kali sana. Naomba uniwie radhi, nitakuwekea kipande tu cha sauti ambayo anasikika GIGY Money OG mwenyewe akiwachana na akisema waje kabisa anapoishi Makongo ili awaonyeshe. Na moja kati ya kitu ambacho amemsisitiza yule binti amesema, wewe ulikuwa shule unasema wakati mimi na date na Mo J unasoma hivyo, tukaa kwa kutulia, soma hivyo, leta hivyo vyeti, tutengenezee mandazi, tufungie chapati, lakini usiuguse huu moto kwa sababu nitakuharibu na nitakufanyia kitu kibaya. Of course kwa namna interview ilivyokuwa siwezi kukaa upande wowote ule, lakini hata wewe ungekuwa ni GIGY Money lazima ungereact vile, kwa sababu amejitahidi, ametulia na hazungumzii maisha ya mtu, lakini mwisho wa siku ICU akaenda kumchokoza. Sasa kabla sijaendelea zaidi, kwanza nikusogezee kile alichokizungumza GIGY Money, alafu nitakuja kukusogezea alichokizungumza mke wa Mo J ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye ambaye amesababisha GIGY Money akazungumza haya. Kwa nini Gigi amewachana hivi? Ni kutokana na kauli yake kwamba watamlipa na wataenda kwake kabisa kumlipa ili aachane na familia yao. Je, wataweza kumlipa Gigi? Msikie GIGY Money huyo hapa.
Niko hapa Makongo Juu CCM, njoo. Hilo jumba ulihifadhi huko kwa maana huko litapotea. Na kutia vitasa wewe. Nitakutia vitasa wewe. Yaani nitakuzibua. Bila kamera, bila ICU, bila oya nitakupiga. Bwanako ananijua kwenye swala la ngumi, nishapigana naye kama Ronaldinho na John Cena. Yaani nitakuzibua baby, hasira yangu ilipo usikutane na mimi. Unaongea? Unataka chapati nini? Yeah. Wewe mangamngam nini wewe? Unataka kutolewa nje ya geti? Wewe vipi babu? Umetoa wapi confidence? Nani kakufundisha huo mchezo wa kuongelea watu sio waweza? Wewe unaniweza mimi? Haya, badilisha simu kwanza kabla hujanilipa. Dada, badilisha hiyo simu hiyo, unaonyesha video zako, video zina staki zina ukungu. Badilisha hiyo simu kwanza, afu ndio uje kunilipa mimi. Sawa? Mwambie mume wako akulipe fadhila ya kumzalia kwanza, ndio uje kunilipa mimi. Na kabla hujaongea unataka kumlipa mwanamke mwenzio, mimi sijaomba kulipwa, ila wewe malipo duniani. Mungu gharika lako linakuja. Sikuombei mabaya wala sikuombei alonikutamia kukute, ila we si mbuzi, kula urefu wa kamba yako. Mabeberu tuache. Mibeberu na sharubu na ukonga juu umejikunja. Kwa hiyo wewe mbuzi, kula urefu wa kamba yako, kula maisha yako. Badilisha hiyo simu kwanza. Umekaa unaonyesha kisimu umekivesha kama sijui hata huko nyuma kama kina kioo. Wewe badilisha hiyo simu. Mwambie mwanaume wako akubadilishie simu.
Yes, ni hasira kubwa kabisa ambayo alikuwa nayo GIGY Money akizungumzia namna ambavyo of course inaonyesha dhahiri kabisa hii ilimkera, na kama nilivyokujulisha kwamba chanzo kikubwa ni interview ambayo huyu mke wa Mo J aliifanya, na hii ikamfanya GIGY Money akaangalia yote YouTube na alikereka vibaya. Kama ulipitwa, basi ngoja nikusikilizishe kipande cha sauti ambayo alizungumza mke wa Mo J akisema kwamba GIGY Money anawachosha na familia.
Nzima imemchoka kwa sababu hawapendi kusikia anachokifanya, na hii ilifanywa na kipindi cha ICU ambao ni Juma Lokole, Kamanda Mtimkavu, Kwisa mwenyewe pamoja na Maimartha ambaye tunamfahamu ni mkongwe kwenye hizi kazi na yeye. Sasa alizungumza na Gigi kumchana kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanachangia mume wake kutokuwa na amani.
Niko
Msikie hapa.
Nikimzungumzia mtu kama Mama Maira, kama kuna kitu amefanya Mo kinamgusa, ana namba yake direct. Na sio tu namba ya Mo, yeye ana namba ya ndugu zake Mo, namwongelea mama yake Mo, baba yake, babu yake, bibi yake. Kwa hiyo anaweza kupiga simu, bwana, mimi nimeona hivi. Sio unafiki kwenda kujiliza mitandaoni. Mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anapenda muda wote mume wangu kimkuta. Yaani akisikia Mo limemkuta jambo, yeye anafurahia.
Akisikia
Kwa kipindi mimi sasa hivi nasema hata mume wangu akipita labda pikipiki, Mo binadamu nasema ni yeye kwa sababu ndio ambaye anaonyesha chuki wazi kabisa dhidi ya mume wangu. Mimi sipendi. Sio mara moja, kila siku amekuwa akimuongelea, mara anamuita muuaji, sijui alinipiga mpaka mimba zikatoka leo. Haya mambo ni muda mrefu sana, lakini yani still anakuwa anaongelea. Mume wangu mimi sio mkulima kusema kwamba anaendaga analima analeta chakula nyumbani ama vipi. Mume wangu mimi ni mwandishi, kazi yake inategemea watu. Kwa kila siku hivi Mo kuchafuliwa, akisikia hiki, yani na yeye ndo anakuwa anaongelea msumari. Mimi kusema kweli nachukia. Na sio mimi tu, naweza kusema familia nzima yani haitaki hata kusikia huo upuuzi.
Kweli sasa Inamuathiri. Lakini.
Yes, naweza nikasema familia nzima haitaki kusikia huo upuuzi, kwa maana kile anachokisema Gigi Money ni upuuzi, kila anachokizungumza Gigi Money ni ujinga, ni kitu ambacho amekizungumza huyu. Lakini Gigi amemwambia wazi kabisa kwamba yeye hamuombei mabaya, na issue ya yeye kutoa ujauzito, kuharibika ujauzito, of course tumezungumza na ameweka wazi Gigi mara nyingi kwamba kwa sababu alikuwa anampenda mshikaji na alikuwa na umri mdogo, alikuwa anapigwa sana, anapigwa mpaka ujauzito kuharibika, kwa sababu Mo J anamfahamu ni mtu mwenye hasira na ni mtu ambaye kiuhalisia akiamua kukutembezea na kutembezea kisawasawa. Lakini kwa nini watu hawa ama kwa nini yeye hakuona ukubwa huo mke wa Mo J? Nafahamu kabisa kwamba anaweza kawa anamtetea mume wake na mambo yako wazi. Sasa Gigi Money bwana ni moto mwingine, na amewaambia sasa wote wawili kwamba wakienda yupo Makongo juu bwana na atatembeza kichapo. Of course unaweza ukawa unafurahia hiki kitu kinachoendelea, lakini sidhani kama ni kitu cha kufurahisha sana, kwa sababu hapa tayari pana interest za watu tofauti tofauti. Kila mmoja anatetea upande wake. Gigi Money alisema hawezi kumpa mtoto Mo J kwa sababu anaweza akamfanyia ukatili na ni kitu kama hicho. Na of course amekiri kwamba anakataza kabisa, anamkatalia mume wake kwenda kumcheki mwanae. Na iko wazi, kuna video ambayo ilisambaa sana inayomuonyesha Mo J akitoa adhabu kwa mtoto. Adhabu ilikuwa ni kali kidogo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wengi liliwashtua, mpaka waziri ambaye tunajua ni mwenye dhamana sasa, Dr. Gwajima aliweka wazi kwamba naye hakufurahishwa na kile ambacho alikifanya Mo J. So hiki ni kama jibu sasa ambalo Gigi amempa mke wa Mo J kwamba watamlipa, maana wakimlipa hiyo pesa labda ataacha kuwazungumzia. Ndio akamwambia yeye hajaomba kulipwa, na isipokuwa wanahitaji kutumia akili kubwa zaidi, na kabla hawajamlipa yeye basi wafanye mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza akawapa amani na yakawatengenezea pesa zaidi. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo.